Tuendelee na taarifa nyingine. Wenyeji wa vijiji vya Kahutha na Ngamini katika kaunti ya Nyandarua huenda wakapata afueni baada ya kaunti hiyo kuunda jopo kazi la kutathmini ujenzi wa daraja katika mto Pesi. Kazogunga ameandaa taarifa hiyo katika mseto wa matukio.
My goodness.
Wanafunzi hawa wa shule ya msingi ya Wangui pamoja na wenyeji wamekuwa wakivuka mto huu kwa kupita juu ya mti huu. Na punde dhiki yao ikagonga vichwa vya habari na kujadiliwa katika bunge la kaunti ya Laikipia. Tayari jopo kazi litakalohakikisha kwamba daraja hili limejengwa limeundwa. Kwingineko, mahakama mjini Nyeri imetoa uamuzi kuwa mgomo wa wahudumu wa afya katika kaunti ya Kirinyaga ni haramu. Jaji Nzioki Makau ametaja kwamba maafisa hao wa afya walikiuka uamuzi wa mahakama uliositisha mgomo huo tangu tarehe 26 mwezi Mei mwaka huu. Wamekuwa wakilalamikia kutekelezwa kwa mkataba wa makubaliano baina yao na kaunti ya Kirinyaga.
Join me in welcoming.
Na huku hayo yakijiri, kaunti ya Makueni na kaunti ya Tharaka Nithi zimetajwa kuwa kaunti bora katika kutoa huduma za matibabu. Katika tuzo zilizotolewa na shirika la Amref na Msalaba Mwekundu, kaunti hizo zimetambuliwa kuwa wepesi kwa wagonjwa kupata matibabu. Kazogunga, Runinga ya Citizen.